Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Lovi Pius Kijogoo, anayepatikana kwa WhatsApp namba ya 0757238304 na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Unaweza kuwapata kwa simu nambari 0712505163. Unaweza pia kuipata simulizi hii na nyinginezo nyingi zinazoandaliwa na Simulizi Mix Entertainment kwa kudownload application ya Simulizi Mix Play Store bure kabisa, au kwa kutembelea na kusubscribe katika YouTube channel zetu ambazo ni Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix 5 in 1. Lakini pia usisahau kabisa kutufollow katika Instagram page yetu ambayo ni Simulizi Mix. Sehemu ya tatu, kama na kumbukumbu nzuri, tuliishia pale ambapo yule binti alianza kumwelezea historia ya kaburi lile lililoandikwa Justina Richard, ambaye ndiye alikuwa mama yake na Richard, kwamba alifariki muda mrefu sana. Sasa ilikuwa ni zamu ya kuelezea historia ya kaburi la pili. Je, nini kitaendelea? Kwa haya pamoja na mengine mengi, basi songa na mimi katika sehemu hii ya 4. Baada ya binti yule kumaliza kumweleza Yasinta juu ya lile kaburi la kwanza, alipumzika kidogo na kisha kuvuta funda moja la mate. Akatulia kidogo huku akitazama lile kaburi la pili kwa umakini wa hali ya juu, na pia wakati huu alikuwa akimtazama Yasinta kwa jicho la kuibia. Ndipo akamuona Yasinta ametega sikio kwa umakini sana na akiwa mwenye shauku kubwa ya kujua nini kilichojili dhidi ya kaburi lile. Hatimaye yule binti akawa tayari kabisa kumweleza Yasinta yaliyojili dhidi ya ile kaburi la pili, lakini kabla hajaendelea alimuomba Yasinta wakae chini, maana walikuwa wamesimama kwa muda mrefu sana. Basi Yasinta alikubali kukaa chini na ndipo yule binti akaendelea kusimulia. Yasinta, ile kaburi unaloliona lilikuwa limeandikwa Richard Mabula, ambalo linavyojionyesha hapo kwamba ni Richard yule ambaye hata wewe pia unamfahamu. Sio hivyo ambavyo nadhania. Kwanza, kitendo alichofanya Richard juu ya hili kaburi wengi tulishangaa sana. Kiufupi, Richard yuko hai, na kipindi aliporudi kutoka chuoni, alipofika tu nyumbani alimkuta tayari mama yake kafariki. Kiukweli alilia sana huku akimlaumu binti mmoja ambaye alimtaja kwa jina moja la Yasinta. Sasa sijui kama ni wewe au la. Alikuwa anamtaja huyo binti huku akizidi kulalama kwamba alichomfanyia kilimuumiza sana mpaka akamsahau mama yake mzazi aliyefariki huku akimlalamikia Richard. Na ndipo Richard akaamua kuchimba kaburi pembeni, kisha kalifukia tena kama kuna mtu kazikwa ndani, na kisha akaweka msalaba na kuandika jina lake, mwaka wa kuzaliwa pamoja na tarehe yake ya kufa. Majirani walipomuuliza ni kwa nini kaamua kufanya kitendo kile cha kushangaza, Richard alijibu. Lakini kabla Richard hajaanza kueleza, machozi yalitangulia kumdondoka, ndipo akaanza kueleza. Jamani jirani zangu, naomba mnisamehe kwa kitendo hiki nilichokifanya cha kuweka kaburi ambalo hakuna kitu ndani, kisha nikajiandika jina langu. Lakini lengo kubwa, kuna binti anaitwa Yasinta. Kwa mambo aliyonifanyia sitaki kumuona tena. Yasinta kaniliza. Yasinta kaniliza jamani, na ndio maana niliweka kaburi hilo ili hata ikitokea kaja nyumbani ajue kwamba mimi nishafariki zamani sana na asihangaike kabisa kunitafuta. Baada ya Yasinta kusikia maneno hayo, aliangua kilio kizito mithili ya mvua ya mawe. Tena kilio hicho kiliambatana na maneno ya majuto. Yasinta alianza kulalamika. Jamani Richard, mbona umeamua kunipa adhabu kali kiasi hiki? Kwa nini lakini? Najua nilikosea sana na sistahili kabisa kusamehewa, lakini hata maandiko matakatifu yanasema samehe 7 mara 70. Kwa nini jamani Richard wangu kutaka tena kuonana na mimi? Nakuomba unisamehe sana.
Sina pa kwenda, na hata yule mume wangu alinifukuza kama mbwa mwitu jamani. Hili chozi linalochuruzika linahitaji msamaha wako Richard. Kweli nakiri mbele ya Baba Muumba wa nchi na mbingu kwamba nilikosea sana Richard. Hatimaye Yasinta alishindwa kuongea tena, akabaki kulia kwa sauti ya juu kama mtoto mdogo, na ikabidi yule binti aliyekuwa akimsimulia Yasinta juu ya makaburi yale mawili achukue jukumu la kumbembeleza Yasinta na kumtuliza ili anyamaze na mazungumzo yaweze kuendelea. Lakini ilikuwa ni ngumu kwa Yasinta kunyamaza, kwa hivyo aliendelea kulia pasipo kunyamaza. Ikabidi sasa yule binti amshike Yasinta mkono ili waweze kuelekea wote nyumbani, maana aliona sio vyema kumwacha pale huku akiendelea kulia. Basi walipofika nyumbani anapoishi yule binti, alimpa kiti Yasinta, kisha yeye kaendelea kutengeneza mchicha ili waweze kusonga ugali wapate kula, maana Yasinta alikuwa akitetemeka na hali hiyo ilisababishwa na njaa aliyokuwa nayo binti yule. Haikuchukua muda sana, chakula kilikuwa kimeiva na ndipo yule binti akamkaribisha Yasinta chakula. Ila kabla Yasinta hajaanza kula, Yasinta kamuuliza swali yule binti. Hivi binti, tangu tumeanza kuzungumza na wewe hujaniambia hata unaitwa nani? Mimi naitwa Skola. Sawa, asante. Nashukuru kwa kutambua jina lako. Basi baada ya zoezi lile la Skola kujitambulisha, ukimya ulitawala, huku vikisikika tu vishindo vya matonge ya ugali vilivyokuwa vikidondoka kwa fujo katika matumbo yao. Walipomaliza kula chakula ilikuwa yapata ni majira ya saa 10 za jioni, ndipo wakaendelea kupashana habari mbili tatu ili mradi waweze kuyasogeza masaa mbele. Yasinta angalau sasa alianza kuonyesha tabasamu na kurejea katika hali ya kawaida, lakini bado alikuwa na shauku kubwa ya kuweza kuonana na Richard Shombeshombe. Akiwa bado anajiuliza maswali hayo pasipo kupata majibu, alijikuta akizidi kukata tamaa ya kuonana na Richard tena. Lakini wakati akiyawaza yoyote, kuna kauli ambayo ilirejesha furaha ya Yasinta. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi hii nzuri itwayo Yasinta Waniliza. Je, nini kitaendelea? Na ni kauli gani ambayo Yasinta alisikia iliyomrejeshia furaha yake? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata ambayo itakuwa ni sehemu ya 5 ndani ya Yasinta Waniliza. Lakini pia asante sana kwa komenti yako. Mimi Felix Mwenda kwa niaba ya Simulizi Mix Entertainment tunashukuru sana sana kwa kuwa na sisi muda wote, na tunakusihi pia uendelee kuwa na sisi kwa sababu mambo mazuri mengi sana yanakuja kwa ajili yako. Kwa hivyo endelea kuacha komenti yako, na tunapokosea usisite kuturekebisha. Asante sana sana. Usisahau kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix na ile ya Simulizi Mix in One, na mimi na wewe tena tukutane katika sehemu ya 5.